Brother Dully, mambo ni aje?
Ya mambo fresh.
Unazungumza na Yasini.
Ndio.
Kama nilivyoku Yasini Nyitu ya brother.
Niambie lakini mtu.
Oh, kama nilivyokubrief kuhusiana na tuzo za music Tanzania, tunaona leo category zimetangazwa na wewe ni miongoni mwa wasanii bora nchini Tanzania, na nikasema nikupigie kwanza kukupongeza.
Ndio.
Na umeupokeaje uteuzi huu?
Ndio.
Tunaona uko na vijana sana pale.
Okay, kwa upande wangu mimi nimekuwa surprised sana, lakini nimekuwa surprised, lakini nimechukulia swala hili ni kubwa sana kwangu, japo nimeshangaa kuona ikoje nimewekwa kwenye hiyo category, kwa sababu mimi kwa upande wangu siku submit niwepo, lakini watu ambao wanafanya nao kazi walifanya hivyo bila kunitaarifu, kunipa taarifa, yani bila kunitaarifu. Kwa hiyo nimewaomba waambie, nimeomba waambie watoe, wasi nani, nisiwepo, kwa sababu nilishakataa mambo ya tuzo siku nyingi na imepita miaka mingi sana kwa kweli. Wenzangu sasa hivi wanachukua tuzo za heshima, mimi kushindana tena kama hivi, niingie kwenye kushindana na vijana ni kwenda kujimaliza tu. Kiukweli nilishakataa hizi tuzo, na kwa upande wangu sikutaka tena tuzo. Kwa hiyo nafikiri wameshaongea natoka kwenye ile category, nafikiri ataweko mtu mwingine.
Okay, lakini tulikuwa tunaona ina impact kwako, labda wamerifaa kazi kubwa uliyofanya kwenye muziki wa BongoFleva na sio kazi ulizozifanya hivi hivi karibuni, na labda kuacha iendelee kuwepo kama unavyojiita kwamba umekuwa ni msanii wa katika vipindi vingi vya muziki umepitia. Kwa hiyo labda umeendelea pia kuwa role model kwao na wameona pia unastahili kwenye hiyo category kutokana na vigezo vyao.
Sawa, kama nimekuwa role model ama nimekuwa icon ama nimekuwa legend wa huu muziki, basi wanipe tuzo yangu ya heshima, kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wa muziki wa kuimba Tanzania. Watu walikuwa na rap tu, DullySykes nikaja na staili yangu ya kuimba. Kwa hiyo kwa nini wasinipe tuzo yangu ya heshima kusema kwamba huyu ni ametuletea vijana wengi katika nchi ile. Hii nchi yetu imekuwa na maendeleo ya kimuziki kutokana na wanamuziki wengi wametoka katika mikono yangu. Kweli mimi vijana wangu wengine wapo mule, nimewatoa katika mikono yangu, naenda kushindana nao ili nakuwa inafanya vipi? Unajua kila mtu ana wakati wake, ni wakati wangu ulishapita, bado nimebakia tu kuwa kama legend na nafanya vizuri ndio, lakini sifanyi vizuri kama nisiseme eti kwamba naweza nikakaa kwenye stage leo nikakaa na vijana wengi nyuma nikaanza kucheza nikaruka huku na kule kwa mtuzi na huu, sio kweli. Kwa hiyo ningeomba kama utanipa tuzo ya heshima, unipe tuzo ya heshima, ila kama itashindikana basi, lakini mimi siwezi kuwepo katika hiyo category pale.
Okay. Baadhi ya comment ambazo nimeziona nyingi sana ni watu kama wana criticize kuonyesha kwamba DullySykes kwa nini yuko pale. Labda hizi comment umeziona
Sijui kwa nini, lakini pengine wapo sawa.
kama wewe?
Ya, pengine wapo sawa. Unajua huwezi, kila mtu ana nani, ana mawazo yake. Kila mtu ana fikra zake na kila mtu ana maono yake.
Okay. Wanasema kwamba kwa nini asingekuwepo Jay Melody? Labda ile category kwanza umeifuatilia vizuri watu ambao uko nao pale.
Mimi hata sifuatilii. Kwanza mimi sio mtu wa mitandao sana. Mimi nimeambiwa tu, nimetumiwa tu, lakini sifuatilii.
Okay. Sasa unawaambiaje sasa waandaaji wa tunzo hizi ambao sasa kisasa zaidi wameonekana wamekuja kwa maboresho mengi na wamesema haya maboresho ndo haya ambayo yanajitokeza sasa hivi, lakini inaonekana kama mko tofauti nyie wasanii.
Mimi naomba wanitoe, mimi sitaki kuzungumza chochote. Unajua mimi nilijitoa siku nyingi sana kwenye hizi tuzo.
Okay.
Yes. Yaani mimi sihitaji kuwa kwenye category. Sihitaji kushindana na mtu kwa sababu nilishashindaga tayari maisha ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo acha niishi maisha yangu.
Okay. Okay. Okay, lakini sio kwamba umekasirika, una kinyongo,
Yeah. Cha nini labda?
labda ulishindwa kupewa heshima hiyo kwa kipindi kirefu sana. Why now?
Kwani unafikiri ningepewa tuzo pengine ningepewa tuzo ningepotea? Mbona nimeweza kusustain kwenye muziki?
Mpaka leo hii leo unanipigia Yasin kunifanyia mahojiano kwa ajili gani?
Yeah.
Kwa sababu umeona bado nastahili kupigiwa simu na umeona hata wenyewe wameona nimestahili kuwekwa katika hizo tuzo zao.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi nimesema hivyo tu, nimeamua kwa sababu ninaishi katika maisha mazuri bila tuzo.
Okay.
Ya
So unawaambia nini sasa mashabiki wako ambao kwa muda mrefu wamekuwa na wewe katika nyakati zote? Katika kipindi kama hichi ambacho kuna hiyo taharuki pia labda kwa brand yako na kwa mtazamo ambao unautoa sasa hivi.
Kivipi yani?
Yaani unawaambia nini sasa mashabiki wako ambao wamekuwa wakikusupport kwa muda wote kutokana na hii scenario kama hii? Mashabiki ambao wamekuwa wakiamini.
Mbona wamenisupport bila tuzo?
Mm.
Kwani tuzo ni nini, Yasin? Hebu naomba niambie kikubwa kwenye tuzo ni nini? Wangapi kuna wasanii wamepewa tuzo 7 mpaka 8 siku ambazo zimepita huko. Je, unawasikia tena?
Okay, so mashabiki waendelee kusupport.
No, nijibu kwanza. Kuna wasanii wamepata mpaka tuzo 8 miaka ya nyuma. Je, bado unaendelea kuwasikia, hata kuwasikia tena unawasikia?
Labda ni mtazamo tu kama walifanya kazi
No. I'm asking you. Wewe nijibu.
Okay, kuna baadhi hatuwasikii. Hii inamaanisha nini kwako labda?
Tuzo ni tuzo tu. Tuzo hazikufanyi wewe ukawa tajiri ama ukaendelea. Tuzo ni kumbukumbu tu ya kusema kwamba mimi nilishinda kitu fulani, niliendelea kwa kitu fulani, nilifanya kitu fulani. Ila mimi niliwahi kukataa tuzo na nimezikataa hizo tuzo. Kwa hiyo kama nikiweko tena kama hivyo bila mimi kwa taarifa yangu mimi mwenyewe kwa mapendekezo yangu, waga nakuwa lazima nishangae.
Okay. Basi tunashukuru sana brother DullySykes.
Yes.
Labda kama una lolote kuhusiana na project mpya na kuna kitu chochote kinakuja 2023 kuongea na mashabiki wako?
Mimi sasa hivi nimesimama kidogo muziki.
Okay.
Yeah.
Okay, hilo swala tutaongea siku nyingine sana, nitakutembelea.
Okay, sawa, shukrani.
Yeah, my brother.
Karibu sana.
Shukrani sana kwa muda wako brother wangu. Umefanya kazi kwa muda mrefu sana kwenye tasnia hii ya muziki. Labda tuzo zimetangazwa leo, categories, na tumeona wasanii mbalimbali kwenye categories mbalimbali wanawania hiyo, na mchakato ulikuwa ni wa muda mrefu wa kupendekeza majina na kama tulivyotangaziwa awali na utaratibu uliokuwa. Kuna moja kati ya category kidogo ya msanii bora ambayo yuko DullySykes imeleta kwanza, yani kama imepokelewa tofauti hivi, kuonekana kwamba ni mkongwe alafu anashindanishwa na wasanii ambao ni wadogo ambao wamefanya kazi vizuri sana katika kipindi hichi, lakini pia mwenyewe sijui ataipokeaje hiyo, lakini labda wewe kwa mtazamo wako ile category umeionaje?
Sasa mimi sijui yeye ataipokeaje, lakini nachokifahamu ni kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kwa maana BASATA, baada ya kurudisha tuzo mwaka jana ilitoa nafasi ya wasanii wenyewe kujipendekeza tuzo gani wakae, na hata mwaka jana wakati kaimu katibu mtendaji Mr.
Mm. Mm.
Mniko, waziri, I mean katibu mkuu akiwa Dr. Hassan Abbas, walisema hizi ni tuzo ambazo msanii anajipendekeza mwenyewe anataka akae kategori gani. Yaani kwamba wewe Yasini unaona kabisa mimi kwa namna wimbo wangu ulivyoenda, hii kategori ya wimbo bora ndo kategori inayonifaa, umenielewa?
Yeah.
Au mimi kwa namna ambavyo nimekuwa popular kwenye maeneo mbalimbali, kategori ya msanii bora wa kiume ndio inaonifaa, umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo wasanii walikuwa wanajipendekeza wao kategori mwanzoni kwenye nominations, na wakati wanazindua tuzo hata katibu mtendaji Mr. Dr. Kedmon Mapana aliiweka wazi hiyo. Kwa hiyo kwa DullySykes sijui, lakini ninachojua either yeye alijipendekeza mwenyewe kwenye hiyo iko kipengele au mtu wake wa karibu, either manager au watu wake wa karibu walimpendekeza kwenye iko kipengele. Lakini BASATA kwa maana ya Baraza la Sanaa la Taifa, kwa maana pia ya serikali, wao walitoa hiyo room, na mimi kama mwanahabari niliona kwa bana ya safari hii, kama mwaka jana wasanii watakuwa wanajipendekeza wenyewe kwenye kategori wanazozitaka.
Okay.